Tu msikiti sio na madrasa basi ndio tunafeli hivyo, ndio kuona misikiti yetu yote haina nafasi.
Sahihi.
Kwa sababu sisi wenyewe hatutukulii Uislamu wa kesho, tutukuelewa.
Tunachukulia muda tulionao.
Sasa ni muhimu sana katika mambo yote ambayo kwamba mtafanya nyinyi, mtakufanya hivyo, mfanye mambo yote, sio hayo tu mnataja, hata msiwataja pia mkifikiria, madamu mna nafasi kubwa, huu utakuwa ni mji mkubwa. Na katika njia moja utakufaulu mahali kama hapa, mwanzo kuanzisha msikiti. Na kisha kujenga msikiti, mtajenga zote. Maana msikiti ndio utakuwa miftah.
Naam, sahihi.
Miftahu kila khair. Kwa hiyo jambo la kwanza, mshakabidhi kila kitu, fanyeni mpango kujenga msikiti, utamsinga msikiti. Kisha zingine zitafuatia, zitafuatia, zitafuatia. Mtajenga zote. Maana mwanzo mchaguze nyumba yake Mwenyezi Mungu. Pate swala, pate dua, pate malaika wako hapa. Na kutainia Waislamu. Kama ulivyosemewa mji mtauleta huku nyinyi.
Ndio.
Na hakuna kitu kinachovuta mji kama msikiti.
Swalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mahali popote kujenga msikiti basi utaona mji tayari. Maana msikiti ndio kitu cha ajabu sana. Huvuta mji haraka sana.
Allah.
Haraka sana. Huvuta mji na huvuta watu wa kheri. Na ni ndio katika kumtegemea, ndio katika tawakkul ndio hii. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah.
Mm. Naam.
Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Yaani mkiazimia basi mtegemee Mwenyezi Mungu. Na chochote kinachokuwa tayari kianze kabisa kazi. Msingoje mpaka mkamilishe. Msema tungoje mpaka tumkamilishe hili ha.
Ya salam. Takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Chochote cha msikiti tayari tutaswali. Niko chuo cha tayari kifanye. Nini? Yaani ile jambo lilokuwa tayari mfanye. Na mambo yote huja pole pole tu. Hawezi kuja pamoja. Hamwezi ati mkajenga mara moja senta mzima, mtajenga hichi. Na kile kitakachokujenga ndio kitajenga kingine.
Sahihi.
Salu ala nabi.
Allahumma salli.
Jenga hichi hichi kitajenga hichi. Jenga hichi, itatoka fikra, itatoka mawazo, itatoka nini?
Sahihi.
Mambo mengi sana yatatoka. Na katika uzuri wa kujenga sio kujenga katikati. Kujenga katikati ni kunyima nafasi. Nitaanza mwanzo. Anzeni mwanzo kote. Yaani kwenye mwanzo mwanzo kisha msongea mbele. Msongea mbele, msongea mbele. Na kile kujenga msiwe kusema tafanya gorofa, haina haja ya gorofa. Nafasi iko. Tembeni kwenye famshuf maana yake pia. Kaja sasa watu wengine tafanya madrasa, tafanya gorofa ni sasa gorofa nini na nafasi iko.
Sahihi.
Yaani mkuamirishe. Na zile pembe nne zijulikane. Sasa kila kwenye pembe kufanywa kitu. Pembe hii nifanye hichi, hii ni na hii na hii, basi itakuwa sasa mshalilinda lote ile. Maana ile eneo mpaka lilindwe pembe zote nne.
Sawa sawa.
Na kile pembe nne ni kujenga tu kitu. Mkisha ku hapa mjenga hichi, hapa mjenga hiki, basi itakuwa katikati uko salama. Lakini mjenga huku basi kwingine kuweza mtapikana mbio na watu sasa. Kwa hiyo Bwana Mwenyezi Mungu atuona, Mwenyezi Mungu atusikia, na yote tunayotaka ni kuwanufaisha Waislamu kama walivyosema na sio kwa Waislamu.
Sahihi. Amen. Naam. Naam.
Basi Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Amin.
Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Amin. Makana Naam.
Basi ni akhi je kama ni ikhwa itakuwa ni kubwa zaidi.
Naam. Naam.
Ika mtu mmoja tu Mungu anakusaidia.
Naam.
Je, ukasaidia ndugu wengi bila Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa wingi.
Allah. Allahu.
Kwa inshallah Mungu abariki Sheikh Jamal.